Nafikiri nikatembea chali kiongozi mtihani. Kumbe
Ipa, ungeona tena asubuhi sasa.
poa.
Wewe unaona sasa hivi.
Yaani msimu umekuwa kama vile msiba, chali kiongozi fulani hivi kaondoka labda nini. Unaona?
Sasa baadaye alipo kama anaona. Anasema kweli vijana wamechafua. Kwanza wamepangana, waliondoka saa 2, kumbe wameenda kupangana wazuie magari kule.
Sasa alikuwa hapa hivi.
Wamekaa pale saa 8 hivi.
Anaitwa nani? Eh. Oya, uchali alikuwa nani mwanangu? Alikuwa nani uchali?
Kwa nini?
Alikuwa ni kiongozi fulani labda nini?
Ah, wewe hamna sasa, alikuwa anapendwa na watu sana.
Ah. Anajishughulisha na nini? Anajishughulisha na nini?
Alikuwa anapanda mlima biashara zake kama bodaboda hivyo.
Eh. Eh.
Aisee jamaa wangu unasaidia fundi.
Hii amepatwa na nini mpaka akaondoka?
Ametoa
Asikajaziwa tu sikaja
Ah.
hata mjini ndio anatembea ndio Mimi jamaa nilipofanya ubatizo wa mtoto wangu.
Asi hamna noma.
Ilikuwa ni miaka ya pale pale nikaambiwa pale nyumbani kwetu ni kwa wauni.
Eh?
Eh. Kwanza kwenye shamba ile shamba ile kijaa pikipiki hapo usiku. Oh. Kumbe ni ndoa ya kutosha. Lakini walinirudishia ile. Nilifanya bajeti yangu lakini langu.
Na ndivyo chali alivyokuwa na upendo na watu. Hii si ure.
Sasa si ndo alikuwa mwenyekiti wangu.
Ndio alikuwa mwenyekiti.
Eh, alikuwa katibu wangu.
Ah, kwa hiyo amekufa akiwa bado ni mwenyekiti.
Amekufa akiwa katibu, amekufa akiwa kama mwenyekiti wa jumuiya.
Eh.
Unanielewa?
Kumbe ni mtu alikuwa anajitoa sana.
Amekufa kama mwalimu, alikuwa mwalimu wa anawafundisha kipaimara nani ya parokia sijui ya Roma huko hii hapa chini.
Eh. Eh.
Umeshanielewa? Alikuwa ni mwanakwaya.
Ah, sasa basi ni mtu wa kujitoa sasa.
Wewe. Tukaona isiwe kesi tena tukampandisha na mlima.
Haya bwana. Mimi mwenyewe nimeumia sana nafsi. Unajua ukiona kitu kinachopendwa na watu.
Jana tarehe 26 ndio kijana huyu amehifadhiwa, na kama ulivyokuwa unaona amesindikizwa, alikuwa anasindikizwa na vijana wenzake wa bodaboda au bodaboda wenzake, na hakuwa peke yake, walikuwa wengi wanaomsindikiza.
Hapo nyama yenyewe ameshakula nyama.
Kwa siku hiyo ilikuwa ni siku ya taharuki.